Hapa. Mwananchi, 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 inakuwaje?
Swali vipi?
Kama kawaida nakuona upo hapa unaangalia watani zako wamejaa hapa.
Mambo yanaendaje? Wamejaa, wako wengi wa kutosha.
Wako wengi kweli kweli.
Tatizo mfumo wao wa uuzaji jezi ndio umesababisha hayo yote.
Mfumo
Mfumo wao ni mbovu. Mfumo mbovu wa uuzaji jezi.
mbovu kivipi mwananchi?
Kwa sababu wanauza jezi duka moja. Hawajifunzi kwa mwananchi, kwani sisi tulihangaika hivi kupata jezi? Wajifunze kwa mwananchi. Mimi mwenyewe nimekuja kumchukulia wife jezi hapa ya kuvaa kesho, lakini nakatisha tamaa. Nakata tamaa kutokana na uuzaji wa jezi umekuwa mfumo wao mbovu. Ila nimekuja kwa nia njema tu kuja kumchukulia wife jezi kesho na yeye apendeze kama wenzake.
Jezi ya Simba umeiona huko mitandaoni. Wewe ni jezi gani ambayo ya kwanza unaizungumziaje jezi ya Simba ambayo imetoka mwaka?
Sasa jezi ya Simba mimi nimeona mtandaoni, sijaiona live. Ningeona live na kuishika.
Wapo watu ambao wameshanunua hapo na,
Sijabahatika kuiona live. Nimeona tu mtandaoni. Sasa kitu ukiona mtandaoni na ukishika ni tofauti.
lakini ile ya mtandaoni ulivyoiona wewe unaiongelea ya kawaida sana.
Ya kawaida sana. Jezi ya kawaida sana.
Wanakuambia akakupiga bao mwaka huu. Hii nyeusi na saini nyingi, majina ya kila mtu pale Yanga.
Hiyo sio kweli.
Na ile ya blue ina magorofa ya kijani ile.
Sasa sisi ni Watanzania, ule ni uzalendo kuweka. Kwani kuweka vitu kama vile, kwani wao mbona bosi wao ameweka jina lao kiunoni, jina la kutosha. Leo jezi imetoka imeandikwa Mo Dewji kabisa kiunoni. Sasa si matangazo yale bosi anaweka mpaka majina yake bwana, vipi? Jezi haina mambo mengi, ina saini sawa, lakini haina mabango mengi kama ya kwao. Wewe mtu ameenda kuweka mpaka jina lake kiunoni, sasa hivi inakuwaje? Bado vile vile kwa jezi sisi hawatukamati.
Jana mambo yalikuwa ndivyo sivyo pale.
Jana kweli mambo yameenda ndivyo sivyo, lakini ndio mchezo, ndio mpira.
Sikukuu ya wananchi imeharibika.
Ndio mpira ulivyo. Kawaida tu kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kutoa sare ni matokeo. Sasa na sisi tumeenda kuchukua timu kubwa ambayo tunajipima kwenye kipimo sahihi, ambacho tunajua kabisa tumefeli wapi, tunaongezea wapi. Sasa hawa wanaenda kuleta timu kutoka Ethiopia. Ethiopia na Uganda bado Uganda wako juu. Wewe umeona wenyewe mpira ule wa jana, umeonaje mwenyewe ukizungumzia mpira wa jana? Mpira jana umeona mpira umechezeka kweli, tunafungwa lakini mpira unaonekana watu wamecheza mpira.
Kwa hiyo unasema kwamba Simba kaleta kibonde.
Hiyo timu aliyoleta Simba kibonde, Ethiopia hamna mpira kama Uganda. Timu aliyoleta ni kibonde, sawa tutaangalia mechi yao kesho, lakini timu aliyoleta sidhani, natakiwa uende juu kalete watu ambao wamekuzidi ili uangalie kiwango chako zaidi. Tumeanza kucheza mechi za kirafiki, tumecheza na Namungo, tumecheza na wale, lakini tunaenda kila tunapocheza tunapanda kiwango. Tuangalie mpira tarehe 13 Jumamosi, basi mpira utachezeka tarehe 13.
Mnyama anakuambia hautoboi hapa.
Hiyo ni kawaida yake, kwa maneno kawaida yake. Sasa wewe muulize mara mwisho kunifunga mimi lini? Mara mwisho mnyama muulize kuchukua pointi kwangu lini? Hicho kitu ambacho yeye mwenyewe anakijua. Kuhusu hilo hata usipate tabu. Tarehe 13 subiria uone mchezo mwenyewe, wapo watu pale kina Aziz Ki, Bernard Morrison amerudi pale, utamwona ndani ya nyumba kazi kazi.
Bwana mwananchi, asante. Mbele yangu kuna shabiki mwingine, asante. Asante mzee. Kwa kuita. Mbele yangu kuna shabiki mwingine, tumfuate tukamuulize yeye. Amepiga uzi.
Huko nyama ni mwingi huko.
Amepiga uzi wa mwananchi. Piga uzi wa mwananchi hapa. Yeye tuzungumze naye. Yeye anazungumza. Umevaa uzi wako wa Yanga, wewe ni shabiki wa Yanga. Unazungumziaje mambo ambayo yanaendelea hapa katika siku hii ambayo Simba wamezindua jezi zao na wanaziuza rasmi?
Anazungumzia ni changamoto nzuri, yani changamoto nzuri ambayo wenyewe tumeipenda, unajua fresh, lakini sema umekosea kitu kimoja. Vunja Bei na maduka mengi, unajua ana Sinza na Kinondoni. Angefanya utaratibu ambao kama unaona kama hii vurugu inayotokea hapa, yani angejaribu kufanya kitu kimoja, angepunguza hata japo ni ndogo chache, angejaribu kuweka hata Kinondoni, watu wa Kinondoni nao wangekuwa na celebrity yao kule kule. Ndio hivyo.
Mwaka huu wanasema wapiga bao sana kwa mambo ya jezi. Wewe mwananchi umevaa uzi wako. Ukiangalia hii jezi uliyovaa na zile ambazo umeziona za Simba, comment yako ni ipi hapa? Wana Simba wanajisifia sana kwa jezi yao.
Jibu unalo mwenyewe. Wewe niangalie. Unaona? Oh, check nilivyotokezea. Au muite hapo mtu
Jezi ya Simba itangazwe, wananchi wamekuwa wanyonge, wamepoa kweli kweli.
kivipi yani?
Jezi nasikia imewastua.
Hapana, hamna. Kawaida tu. Yaani jezi mimi naona kawaida, yani kawaida sana. Kwa sababu hazina tofauti vile vile. Lakini ukiangalia uzi wetu sisi una tofauti, yani hata hamu ya kununua unakuwa nayo. Unajua eh? Ukiangalia jezi zao nyeupe na nyeupe ya msimu uliopita vile vile. Nyekundu na nyekundu ya msimu uliopita vile vile. Yaani imebadilika tu mbet.
Ukiangalia katika zile jezi tatu ambazo wamezitoa, ipi ambayo umeikubali?
Kidogo yani, angalau ya blue.
Hivi Simba wana rangi ya blue kweli?
Wana jezi fulani hivi ya rangi ya blue hiyo ndio wameitoa. Mimi ndio nimeiona msimu huu yani.
Kwa ile wewe ndio umekubali.
Yaani kidogo yani angalau yani. Yaani sio yani angalau unajua kuna kile kitu unaambia bwana huku kufa huku unani unasema bora tu niende, unajua ndo kama hivyo nasema angalau.
Ile wewe ile unaweza ukavaa.
Nimekwambia kwa wao angalau. Mimi ukinikata tu hapo mwanangu damu yangu ya rangi ya njano.
Wewe hapa jezi ya Simba ikaje?
Sio jezi ya Simba. Yaani nakwambia hivi, siku yote ukiniona na kitu chekundu nikate shingo.
Kwa hiyo wewe Ulaya unashabikia timu gani?
Ulaya. Hiyo siri yangu hiyo.
Wapi? Ulaya timu zenu nyekundu nyinyi. Manchester, Liverpool, Arsenal.
Mimi sishabiki timu ile. Mimi kwanza mimi sishabiki Ulaya. Mimi South.
Bwana mwananchi, asante sana.
Haina noma.
Bwana, tuko kwa Vunja Bei hapa, kama unavyoona mashabiki ni wengi kwelikweli, wamekuja kupata jezi zao, kutafuta jezi zao. Kama unavyoona mabomu ya machozi yanajaribu kupigwa hapa ili mradi kuhakikisha kuwatawanya watu ambao wapo hapa wamejazana, watu wanapanda nguzo kuhakikisha wanaweza kuingia ndani. Mambo yamekuwa ni moto kwelikweli. Umeona Msimbazi inakuwaje?
Wewe kama kawa bro.
Luka, bwana wewe umefika saa ngapi?
Mzuka sana mwanangu. Eh bwana, nimeruka kama spider pale juu unajua? Nimechupa kama kawaida ndani.
Haujaogopa kuumia?
Ah, tuogopa kubaki tumeingia huko kuna ndio hivyo utafanyaje sasa mwanangu? Eh.
Saa ngapi umefika?
Hapo nifika toka saa 12.
Toka saa 12.
Yeah.
Umepata sasa hivi.
Nimepata sasa hivi hapa.
Unazungumziaje utaratibu ambao unaendelea?
Ah, so mzuri utaratibu wake, anauza jezi tamasha kesho, afu jezi watu wanauana mbo. Kama huko nyumba za watu zinavunjika kwa nyuma huko. Sio poa mwanangu.
Kuna watu wanapita kwa nyuma.
Kwa nyuma kama wote kule hapa kwenye mabati nini fi.
Sasa kwa nyuma kule unaingilia wapi?
Wanaingilia kwa chini kwa kule nyuma kuna mageti majirani.
Kuna mlango.
Wamevunja hadi ukuta ule mabati watu wanapanda juu.
Kwa hiyo hii ni hatari.
Hatari sana babangu.
Jezi ya msimu huu wa Simba unaizungumzia?
Ah, jezi ni nzuri. Nzuri sana.
Jezi ni nzuri.
Sana.
Ukilinganisha hii na ile ya mwaka jana, ipi unaona?
Ah, hii imezidi nzuri mno mwanangu. Eh. Hii nzuri.
Wewe mtani wako umempiga baba.
Ah, kazi anayo.
Kazi ya bwana, shukrani.
Kazi anayo babangu.
Bado tunapiga story na mashabiki. Yuko juu ananing'inia, yule kachoka ananing'inia.
Pale sipajateleza.
Huyo ni shabiki kanasa pale. Huyo ni shabiki huyo, kavutwa kaingia juu. Hali ni hatari sana hapa. Hali ni hatari kweli kweli, kama unavyoona mashabiki wanaparamia mstimu ili mradi kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani kuweza kupata uzi huu wa Simba ambao umetoka leo. Kwa hakika Simba ametoa jezi kali sana, ni jezi nzuri. Uzi zao ya nyumbani nyekundu, ya ugenini nyeupe na ile ya ziada ambayo ina blue fulani hivi. Kwa hiyo uzi ni mzuri, mashabiki ndio maana leo tunaona wamejazana hapa, kila mmoja ahakikisha anapata jezi yake.